Nafikiri hapa ndipo patakuwa pazuri. Je, uzuri mayatima tuwatenge kama mayatima au mayatima tuwa mixi na wengine au kwa namna atakavyo yeye? Wajua saa ingine mtu ushati ulize atakavyo yeye ndo na yeye liyashfa ghalilahu, ile uburudi ule moyo. Je, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwajengee mayatima nyumba zao? Sawa, swala lako swali lilikuwa hivyo, sio kwa lugha hiyo. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja ulikuta moja katika mila iliyokuwa ni mbaya yapingana na maadili ya kiubinadamu ni kunyanyaswa kwa yatima. Mwanamke na yatima ndio Uislamu ulikuja ukakuta ni watu wawili wanyanyaswa sana. Mwanamke hurithiwa na yatima hurithiwa. Yaani yatima akiwa na mali kila mmoja amtaka, yatima akiwa hana mali hakuna amtakaye. Na mtu atamtaka yatima mwenye mali, si kwa amtaka ule yatima, ataka kuyapoteza yale mali yake. Ndio Uislamu ukaja sasa ukampanulia ule yatima na kumfocus kwa ule yatima kusudi la kumprotect ule yatima. Upo kahimiza alelewe vizuri, aangaliwe vizuri, asidhulumiwe. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Umefahamu? Kwa hiyo Qur'ani, Uislamu ukaja ukatuhimiza sana katika kumtazama yatima, mpaka Mtume akatangaza ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mwenye kulea yatima watakuwa kama hivi hivi, ziko mbali, kusudi tuwe na hamu ya kumlea ule yatima. Lakini haikutwambia kumlea kwenyewe iwe ni durul aitam, ni nyumba za mayatima au ni nyumbani kwako huko. Muhimu ni kufanya nini? Kumlea. Walilwasaili hukmu almaqasidi, zile nyumba ni kuweza kutufikishia kwenye malengo. Yule atakaye kuweka nyumba akaitumia kwa malengo ambayo sio, hatutamwambia haifai kuweka nyumba, tutamwambia malengo uliyowekea nyumba sio. Ni kama ule aijenga msikiti akautumia msikiti sivyo, hatutamwambia haifai kuja kuwekwa msikiti, tutamwambia haifai msikiti kutumiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo kosa haliko kwenye zile nyumba, management ya kuipelekea ile nyumba ndo tuweza kuisema management hii ni iko na makosa. Nyumba ile ile tukwambie wewe, jina lako nani mzee? Jamal. Jamal Allahu halak, Mwenyezi Mungu aifanye nzuri hali yako. Jamal, tukwambie hii nyumba nataka usimamie mayatima, tuambie kitakiwacho ili hawa mayatima kuku wasivundike guu. Na ule akwambia wamuyua una uweza, utashindwa kuisimamia wewe? Mzee Jamal, mimi nazungumza na wewe. Ule mtu muonaye ana uweza akakwambia mzee Sheikh Jamal, kuna hii nyumba mmejenga, ndani kuna swimming pool, ndani kuna kiwanda cha mpira, ndani kuna hili na hili, ndani kuna hili na hili, nataka mayatima wangapi wewe waweza kuwasimamia? Tutawatilia wapishi chakula, hakuna mambo kula sima hapa, sima mpaka mtu atamani. Hapa ni menyu, nafikiri umenifahamu menyu, sawa? Kulala hapa, watakao kulala chumba cha AC watakaa cha AC, watakao kulala kwenye mafeni watalala kwenye mafeni. Akakwambia mimi niko tayari, lakini nataka wewe uisimamie. Utashindwa? Hutoshindwa. Kwa nini? Ngoja, kwa nini hutoshindwa? Kwa hiyo kosa si nyumba, kosa si nyumba ya nani? Kosa si nyumba ya nani? Kwa sababu ingekuwa umeniambia haifai, Mtume amenena haitakiwi, hata kama ndo. Ngoja. Naam, naam, kulea. Sasa yeye atawalea huyu, huyu ndio atawalea. Sasa wewe una yatima, sawa, huwezi kumlea, mimi nikimtukua kulelea makosa. Sasa huyu ndio atakayelea ule yatima mimi.
Mimi sasa sina nyumba ya kuweza kumweka ule yatima. Huyo ana nyumba ya mayatima na mtoto atapewa kila facility. Ni makosa mimi kumpa ule yatima yangu anilelee?
Maalim,
Naam.
kwa mfano tuchukue sasa hivi kusema tupeleke nyumba za wazee, alafu kule ndani takupa kila kitu unachotaka, kweli utaridhika mali?
Naam. Ehe.
Itakuwa ni jela ama si jela kwako wewe?
Mimi ukaniweka nyumba ya wazee, nikiwa ni mzee nitakuwa umeniweka kwa wazee
Upewe kila kitu pale ndani, upewe kila kitu, kila kitu, lakini hutoki, itakuwa bado uko jela.
kabisa. Sikiza, nitakaofahamu kitu kimoja. Mimi nimekufa, sawa? Nitakupa mfano. Mimi nimekufa, mimi nina watoto. Familia yangu haiwezi kuangalia wale watoto. Familia yangu hawapati kula, hawapati, wako kwao, wako kwangu, lakini hakuna tena weza kuangalia. Mimi mwenyewe nilipokuwa hai, walideni mtuzi kardha. Uko na mimi kwenye hunu mfano? Uko na mimi kwenye hunu mfano? Wale vijana wakitamani skirimu hawapati, wale vijana wakitamani kuoga hawapati, wale vijana wakitamani kuku hawapati. Upata kuona kuku pengine na kusikia kwa wendani wao. Upo? Upo? Mimi nimekufa na mimi ndio nilikuwa nitafutao kile kiliwacho ni mimi, yo na mimi siko. Dendre limeingia nani? Dendre huwa limeingia nani hapo? Mtoki. Kiswahili dendre huwa limeingia na mtoki, sawa? Au tongo imeingiwa na kipande cha ito. Tongo na bado kuna kipande kimemwingia cha ito miskini. Sasa kweli hawa watoto mayatima hapa ni kwao, waishi maisha raha? Mzee nijibu kwa insafu, hawa watoto wako kwao, waishi maisha raha? Mzee nijibu lolote, we usiogope, lakini nijibu. Ukinyamaza huwa sijui. Hawa watoto wako kwao walipozaliwa, nyumba walozaliwa, lakini waishi maisha ya raha? Kuku labda apite mtu sikuye, kuna sadaka msikitini imeetwa na wao ndo wapate kuonda. Kweli waisha maisha ya raha? Wako jela, hawako jela? Twende kisha mimi nitakuja utakapo wewe. Nikiwapeleka nyumba ile kule kwa ridhaa ya mama, mama mwenyewe aona kwamba wewe mzee, wewe mashallah, watoto wangu watapata masomo, sababu walikuwa hawapati masomo ya kisawasawa. Watapata masomo watoto, watapata nini, medicine iliyokuwa bora, tiba iliyokuwa bora, watapata elimu iliyokuwa bora, watapata peace of mind. Yaani si lazima unikubali, lakini hebu niate mimi niseme mpaka nitakapofika. Watoto huku wakitaka kuoga hawawezi, wakitaka kutezea baskili uona wendani wao tu siku zote watezea baskili kule, kila mmoja atapewa baskili yake. Tusawirishe ni masala kweli, tutaita kule njela
Jela hiyo, lakini Mwenyezi Mungu ameijalia hiyo
kivipi?
fanya wewe mzazi masikini, fanya wewe mzazi ni masikini imekushinda wewe.
Ha? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemfanya mzazi njela, sio ile nyumba njela.
Kule kwa mzazi kwa masikini, wale watoto wanakuwa kwao wanaishi kama jela mahala yao.
Ehe. Sasa jela ni nini jela? Ehe.
Jela ni mahala ambapo imekutolea ile raha yako, ambapo hii miguu yako haiwezi tena ikatembea wantashiru uende huku,
Sasa angalia mimi nikwambie mimi. Sasa mimi uishi jela, mimi nikitoka hapa ni nyumbani, nikitoka nyumbani ni hapa. Mimi uishi jela?
lakini siwaona at least ule
Siangalii mimi, mimi angalia barabara tu.
yatima mali si anakosa baba na mama, lakini kuna wajomba, kuna maanti, kuna mababu. Vipi tuchukue watoto twende tuwachunge
Wajua mimi sijakulazimisha. Mimi sijasema kwamba watoto wapelekwe kwenye nyumba za mayatima, lakini mimi niko na wewe kwa mahala kwamba hatuwezi kunena kila nyumba ya mayatima ni jela, sababu kuna mayatima wangapi lao wangewatiwa wazazi wao hangewasomesha. Wale walitiwa jela, wale wametolewa ndani ya jela. Leo wajua, wateni tuseme kweli, leo kuna wazazi watu kwa advantage Na mayatima na nyumba sehemu za mayatima ziko, we huwezi. We huwezi, hukulazimishwa, hukuambiwa haifai. Wajua kama Mtume alisema haifai kumtoa mtoto wako wa yatima. Mtume amesema ana wakafilul yatim, kwa wezao kulea. Lakini hakuna hadithi Mtume amesema haifai kumtoa mtoto wako wa yatima kumpeleka mahala kulelewa. Hakuna hadithi hiyo. Hapa tuko pamoja? Yaani hakuna hadithi Mtume asema ni haramu mtoto wako alokuwa yatima umpeleke kwa mtu ende akamlee. Upo? Upo? Sasa mimi siwezi kumlea mtoto, mimi na watoto wa ndugu wangu siwezi kuwalea. Ni makosa kupeleka sehemu waweza kupata malezi ya kisawasawa?
Mwenyezi Mungu Ustadhi ametujalia katika familia ya mwaweza kwa watoto 10, pengine nyote kama mjiwezi, lakini Mwenyezi Mungu hutoa mmoja tu hapo, akaa kidogo anajiweza. Kawaida ni suna ya Mwenyezi Mungu, atatoka mmoja anajiweza. Sasa mimi niwache mtoto wako umekufa ustadhi na ndugu yangu, nitaiya aibu ni kama ni yangu.
Sasa wewe wafahamu kitu sivyo kwa kuona masala ni aibu. Mimi nina watoto 10 wote mayatima. Wewe ule mmoja amekupeleka asfala asfala. Wajua aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema kusema katika fa in wa in khiftum in khiftum alla wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Ona, mukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima fankihu. Hii aya sisi zote sema fankihu ma taba lakum minan nisaa. Aya haikuja tuoe ukiwa huna uweza wa kuwasimamia mayatima. Mimi mke wangu wanangu wamemkoma hapa, nikatukwe na wandugu yangu mayatima niwalete, kumtia mke wangu wazimu nkupi? Nakujibu wewe, nakuuliza wewe, wewe mke wako wanao wamemkoma hapa, mimi ndugu yako baba na mama mmekufa, mwambie mke wangu, mke wangu nataka nikuletee na watoto wa ndugu yangu, aibu mimi kuwata. Mke wako akwambie sitaki. Unajua mtoto huwezi kumlazimisha mke wako akulelee watoto wengine. Huwezi kumwambia mke wako lazima mlee mamako na babako. Wajua hilo? Je, utaleta watoto wa ndugu yako walokufa? Sitaki. Utawafanya nini? Utatia mifukoni? Ndio naambia basi, ukiniambia hivyo hujasema utawafanya nini? Hutaki aibu ikufikie. Mke wako hataki, utamwata mke? Na mke na hawa atakuatia. Niambie. Ha? Iye. Sasa wewe utatukua wale wako, ule mke umwate na wewe uketi ndani. Sasa ukiketi ndani na wewe sitakuwa umeketi jela. Sisi hukukimbia hiyo jela. Yeye fikra yake kwamba kuketi ndani ni nini? Jela. Na sisi sasa huikimbia hiyo jela. Sasa wewe mkeo amekwambia angalia hawa watano wamenikoma hapa, na ule mashallah una 10, vijana 15. Mimi hulimi sitaganyika pande mbili. Au kilimi kile sio kile kilimi utatoka uwe mrefu kushinda hulimi. Sasa wewe taua mawili, ima uwaite hawa hapa na hawa nkuatie uketi na wewe, utayari? Mzee mwate leo mimi yeye, utayari? Kwa hiyo ni management ya nyumba za mayatima twaweza kuzirekebisha. Twaweza kuzirekebisha na hakuna lazimishwao. Hakuna nyumba ya mayatima wendao wakakwambia Fati tupe mtoto wako. Hakuna. Ni wewe watoka ukapeleka mtoto wako. Kweli urongo? Kosa tufanyao ni sisi tuwapelekao, wakiwafanya jela wasifanye, makosa ni yetu. Lakini hatuwezi kumwambia mtu hufai kumpeleka. Tutamwambia mtu kabla hujampeleka kajulie kuko vipi.
Hapo wanijibu vyema kwamba makosa ni sisi tunaoyafanya kupeleka kuwatenga mayatima.
Makosa nkutojulia kule. Kwani wewe atakiwa mtoto wako umsomeshe wewe? Kwa nini usimsomeshe wewe umpeleke madrasa?
Ni mahali ambapo panajulikana kila mmoja watoto wote wanapelekwa madrasa.
Hujanijibu. Kwa nini? Kwa nini wewe kwako kusiwe madrasa?
Pengine mimi sikufahamu zamani.
Hujui kusomesha na hujui kulea, ndio ukampeleka kule. Tumepapata sasa.
Kulea sio, hakuna ambaye hajui kulea.
Au tele hawajui kulea.
Tele ukiniambia hajui kulea, tele hajui kulea. Au huamini kwamba tele hajui kulea? Rudia darasa la leo. Wele darasa la leo yale yote wayatabikisha? Wewe wayatabikisha? Twaweza kuwaita watoto wako siri tukakwambia, tuwaulize baba na mama mpenda nani, aseme baba na mama. Wasije akasema baba hataki hata kumwangalia. La, sijasema uko hivyo. Lakini lao hapa msikitini akaitwa moya moya hapa, tukaambia watoto wao tuwaite, ule nani yako, ule mbaba. Haya baba, tafadhali tupe kidogo, tutakumuuliza jambo. Ule baba na mama mpenda, ule baba hataki hata kumwangalia. Haya, na huyu sitamhesabu yeye amelea, lakini ni kweli amelea. Kwa nini mtoto yeye hampendi? Umefahamu? Umefahamu? Kwa hiyo makosa ni ya nani? Yetu sisi. Lazima wewe hujui, basi tafuta mahala ambako ni sawa yule mtoto wako ukimpeleka, ujue kitu cha kwanza, first priority, ulawia, atapata elimu ya dini. Kama ni jela, kama nini, mwisho wa kwisha atatoka ile jela, lakini atatoka vipi? Wajua kuna watu wako jela nyumbani.
Natoka vipi ashakuwa mkubwa, akitoka na atoka na tabia gani ndio mtoto
Ndo nakwambia sasa, tafuta ile jela iwe jela gani, kwa sababu wewe uitavo kila kutotoka ni jela, lakini kuna jela akitoka kheri alokuwa uko jela kuliko alokuwa nde. Kwani vijana wetu walioharibika walioko nde, si afadhali pengine wangekuwa jela, wangekuwa na tabia nzuri kuliko hali hii? Sasa ule nde umewafanya nini wao? Upo. Kwa hiyo sengine jela ni fikra, sengine jela ni fikra. Wewe ukawa fikra yako wewe jiona uko wazi, kumbe wewe umetawaliwa. Wewe huwezi kwenda bila maskani. Jumapili ikifika nikakwambia leo nataka tuketi nawe, haiwezekani kabisa, lazima leo niende house. Wewe uko jela.
Kwa hivyo hii mambo hii si fikra za watu wa magharibi, kama vile walivyoanzia kujengea wazee majumba, alafu wakaanza kujengea mayatima majumba. Kwa hivyo wala si fikra za
Wajua, mimi nitakwambia kitu kimoja. Sisi tutakwenda na ule mfumo ulioko. Mimi sijui mifumo. Ikiwa kuna mfumo wa magharibi tutanena wa magharibi hata kama haukutoka magharibi. Kwani wewe nyumba yako umejengewa na magharibi? Lakini ndani kuwa kuna mambo ya magharibi, zipindi zote zioneshao za TV za wa magharibi. Walikuja wakakulazimisha? Sikwambii wewe kwamba ndivyo ilivyo, lakini wengi sisi hapa. Ukenda wewe TV channel number 1 ukifungua haifunguki Maka wala Madina. Hupo. Sasa kweli tumejengewa na magharibi au sisi tumejenga kimagharibi? Kwa hiyo umagharibi saa nyingine ni wewe kuishi. Unajua saa nyingine mtu hulaumu kitu kumbe tatizo ni yeye. Nikumalizie. Mtoto alimuuliza mwalimu, mwalimu, hichi kisa mmekitoa leo kwenye Radio Rahma. Mwalimu, shetani hufungwa Ramadhani. Kwa nini watu hufanya mambo ya ushetani? Akanena kuna watu Mwenyezi Mungu amewafungia ule shetani kusudi ya kila mmoja ajitesti. Je, wewe wahitajia shetani au wewe mwenyewe ni shetani wewe? Pale ukijiona Ramadhani nzima umenyoka, jua kumbe miskini pale mpotea hapo nani? Shetani. Lakini wewe Ramadhani pia upotea, kumbe wewe ule shetani unena hata sina haja naye mwenyewe, shetani mwenyewe. Maana Ramadhani misiko, ha pelekeshwa na nani? Kumbe kuna watu wao wenyewe mashetani. Sasa kuna watu hulaumu wa magharibi, kumbe wao huwashinda wale wa magharibi. Upo? Upo? Asante. Naona leo hapa